Kwanza tunashukuru Umoja wa Mataifa kwa kuwa nasi karibu, kwa sababu niwashukuru kwanza wenzetu wa UN Women, tuko nao pamoja. Kwa upande wa Tanzania tunaye mama yetu Hodan, yuko karibu na sisi kabisa, kwamba hapa tumekuja pia tumeshirikiana nao serikali na wenzetu wa UN Women, tukafika hapa kuwa wengi katika kuzungumzia masuala ya wanawake katika nyanja tofauti. Lakini tuna mradi wa tokomeza masuala ya udhalilishaji. Sisi wizara yetu kuna maeneo yetu ambayo ya kusimamia, kuna kwamba sera, tunatengeneza sera za maendeleo ya jamii, hayo hizo kureview, yani kupitia mapitio hizo baadhi ya sera na hiyo mikakati. Kwa mfano mkakati wa ukatili pia ni sehemu ya mradi ambao wenzetu wa UN Women kupitia European Union. Kwa hiyo ni mradi ambao utakuwa mwaka mmoja na tunaweza tukaja baadaye tukaongeza mradi mwingine zaidi. Na mradi huu pia tunafanya kazi pamoja na sekta nyingine. Kwa mfano kuangalia masuala ya kisheria. Wizara yetu tumeona kwamba tumekuja na mradi, kwa hiyo lazima tushirikishe wizara nyingine. Kwa mfano Wizara ya Katiba na Sheria, ili kuangalia zile sheria ambazo zinakuwa ni pingamizi au zinakwamisha maendeleo ya mwanamke. Kwa hiyo pia wapo, lakini upande wa polisi pia, kwa sababu kuna masuala ya udhalilishaji. Kesi ukisha kuipata lazima kwanza kuna mahali pa kuiripoti. Kwa hiyo lazima wenzetu pia tuwaimarishe kwa sababu tuna madeski ya jinsia katika baadhi ya vituo vya polisi. Kwa hiyo ni mradi ambao unagusa, lakini pia tumeona kwamba twende zaidi kwenye sehemu ya vocational training, sehemu za mafunzo ya amali.
Yeah.
Kule zaidi tumwangalie mwanamke, inawezekana ameachwa, hasa wao wanaokaa boarding schools na wale wanawake wako vyuo vile vya amali, wana uwezo wa kuweza labda mtu kishadhalilishwa aweze pale kuzungumza. Kwa hiyo ni miradi ambayo na wao unawashirikisha ili kuona kwamba wanaweza kuibua zile issues ambazo labda zinawakabili au changamoto kama mwanamke na kuweza kumuinua. Lakini tuna wenzetu wa UNFPA pia nao kuna mradi ambao tunashirikiana nao katika kuinua au kuinua uelewa, kujenga uelewa kwa jamii kuhusu masuala mbalimbali ya udhalilishaji na kumwezesha mwanamke. Kwa hiyo tuna program za mashule, pia tuna program katika jamii ambapo tunafanya ile kuwaunganisha labda wanafunzi pamoja na wazazi. Kwa hiyo hizi program ni za kuelezea kuhusu masuala mfano ya udhalilishaji na mwanamke ajitambue yeye ni nani.
Hapo mnawaunganisha watoto na wazazi wao na kuwaelimisha wazazi jinsi ya
Yes, kuwaelimisha wazazi, kwa sababu watoto wana mengi. Mtoto saa nyingine hawezi kuzungumza, lakini tunapokwenda katika zile school program tunazofanya, watoto labda tunaweza kutumia njia badala ya kuambia hebu tuandikieni umepata udhalilishaji au nini maana udhalilishaji unafahamu vipi, au wewe mwenyewe kama umeshapata. Kwa hiyo wale watoto wanaandika kwenye vikaratasi, kwa mfano ni moja ya approach tunaitumia. Sasa baada ya kuwasomesha, tukisha kuchukua vile vikaratasi tunaviona mule kwamba kumbe kuna maeneo mengi hatarishi ambao wanafunzi hasa watoto wa kike wanaweza kufanyiwa udhalilishaji. Sasa zile taarifa ambazo tumezipata, tukifanya kikao na wazazi ambao wa eneo lile lile ambao watoto wale wa shule wanatokea na wengi ni wako karibu, wanakuwa wanashtuka na yale ambayo tumeyapata kwa watoto wao. Kwa pale tunatafuta intervention, nini tufanye kwa pamoja kama wazazi. Kama kuna majengo mabovu, basi at least sie kwetu kule Zanzibar kuna shehia, kuna masheha watusaidie yale majengo mapango wanasema yasiwepo, manake yawepo lakini yawe yana utaratibu wa kuangaliwa zaidi. Kama kuna vichaka, yani sehemu ambazo kumejificha ficha mtu anaweza akamdhalilisha, au kama kuna pahali ambapo kunaonekana kama kunawezekana mtoto akadhalilishwa, basi yes, kuondoa yale, yes, mazingira hatarishi.
Ile kujaribu kuondoa mazingira yote hatarishi.
Kwa hiyo ni programu ambayo tunafanya kazi na UNFPA, lakini pia tuna programu ambayo tunafanya kazi na kupitia UNFPA kwa kushirikiana na watu wenye ulemavu. Inaitwa My Right My Choice. Hiyo pia ni programu ambayo kuwasaidia watu wenye ulemavu waweze kujua zile haki zao za msingi, sheria na mambo mengine kama hayo. Na programu nyingine nyingi tu ambazo tunafanya kazi na UNICEF, tunafanya kazi na IOM, tuna nyumba salama pa kuweza kuwahifadhi watu ambayo IOM wametusaidia muda mrefu. UNICEF tuna program nyingi, Baba Bora, zote hizi ni program ambazo tunafanya kazi nao. Tuna Primero ili mifumo ambayo wenzetu wa UN Tunafanya kazi nao kwa pamoja. Kwa hiyo lazima nichukue nafasi hii kuwashukuru wenzetu wa Umoja wa Mataifa kwa kazi kubwa wanaoifanya hasa katika wizara yetu, kuona kwamba kila pahali tunapagusa ili nao wanatushika mkono, na kwa kweli tunafanya kazi nzuri sana kuona kwamba vile vitendo vya udhalilishaji vinapungua.
Tunashukuru sana. Bila shaka wakati mmoja tutafika Zanzibar kwa ajili ya kuangalia ushirikiano wa serikali ya Zanzibar na Umoja wa Mataifa ili kuiangalia miradi yote.
Karibu sana.
Asante sana.